Kwanza kabisa nishukuru sana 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 Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuliona hili lina umuhimu ya watu wenye ulemavu pia kuwa na ilani yao ambayo inaelezea matarajio tutakayofanya kwa miaka 5 ijayo. Ilani hiyo sasa ukiisoma ya kwenye Braille na ukiisoma ilani kubwa, vyote viko sawa. Na nyie mmeshuhudia akisoma mwenyekiti pale, alikuwa anasoma upande wa mafuta. Ukisoma upande wa mafuta kile alichokisema pale utakuta ni hivyo hivyo kilivyoandikwa. Ya pili, waje watu hoji baada ya miaka 5. Mliahidi hiki na hiki, mmeandika hapa. Sio umesema, umeandika. Maana ya kuandika umesaini kwamba utakitekeleza. Kwa hiyo interest kubwa ya hii pia kuwapa hawa nafasi ya ushiriki. Lakini la tatu, kukumbushana na Watanzania kwamba kundi hili lipo, ni kundi kubwa, ni kundi linalohitaji msaada. Tusitoe tu zile tunatoaga sadaka, lakini hili kundi linahitaji sana msaada wa kusaidiwa kunyanyuka kutoka hapo walipo, kunyanyuka kutoka kwenye mateso. Nimeongezea jambo ambalo limekuwa bado hatujaanza kulifanyia kazi, la njia za kutembea za wenzetu hawa, hasa wenye uoni hafifu na wale wasioona. Ukienda nchi za wenzetu unakuta kuna nundu zimewekwa barabarani zinaonyesha direction anakwenda wapi. Nadhani sasa imefika wakati muafaka wa kuwa na hizo nundu. Ndio hilo. Na kubwa zaidi, tumekubaliana na wenzangu na marafiki zetu kwamba hili jambo sasa tuwe tunalifanya kwa mwaka, tuwe tunakutana nao, wanapata chakula, tunaongea, tunabadilishana mawazo na wanaenda nyumbani. Nadhani ndio ilikuwa nia halisi ya shughuli ya leo.
CCM oyee! Nasema wenzetu wanachukua picha za vurugu zilizokuwa zimetokea Kenya, wanaweka kwenye mitandao ionekane kama ni vurugu ya Tanzania ili kuwatisha watu. Ni waongo, waongo, wanafiki. Tanzania hakuna vurugu hizo. Tarehe 29 twende tujitokeze kwa wingi tukapige kura, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejiandaa vizuri kuhakikisha walemavu wanaenda kupiga kura. Kwa wale ambao wanahitaji msaada maalum kwa ajili ya kuwapeleka, sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mnafika kwenye vituo vya kupigia kura na mnapiga kura.
Tunapojisomea tutajua nini kimesemwa mle na kujikumbushia kila wakati, na hata kwenye harakati zetu kwenda kuanza kuikumbusha serikali kwamba mliahidi 1 2 3. Mule nimeona kuna kipengele cha kuimarisha familia, ustawi na familia, ustawi na makundi maalum. Ndani ya makundi maalum tumo sisi watu wenye ulemavu, ndani ya ustawi wa familia tumo sisi watu wenye ulemavu. Lakini tumeona masuala ya miundombinu, masuala ya elimu, masuala ya mazingira, masuala ya nishati, kote huko kama watu wenye ulemavu pia tunaguswa na hivyo vitu. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi hata kwenye harakati zetu kukumbushia kwamba kuna 1 2 3 ilisemwa, mbona hapa bado. Na kubwa zaidi lilionifurahisha mimi ni swala la bima ya afya. Kiukweli hili ni jambo kubwa, na tunampa kongole rais wetu kwa kulipatia siku maalum, yani siku 100 za kwanza. Uone kuwa mama kweli ni mama, lakini achilia masuala ya urais, ameliona hili ni muhimu, na kwa kweli tunampongeza kwa sababu tutakwenda kunufaika sisi pia watu wenye ulemavu.
Mwongozo ambao unataka urekebishwe huo mzuri zaidi. Mimi kama mwakilishi wa Angels nimelipokea, na inshallah tarehe 29 Oktoba tukifanya uchaguzi wetu vizuri zaidi, tukitoka kwenda kutiki, tukamchagua Daktari Samia, wabunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile madiwani wa Chama cha Mapinduzi, tutapata nafasi ya kuingia bungeni. Tukipata nafasi ya kuingia bungeni, tutaweza kurekebisha mwongozo huu uwe bora zaidi, utakaoweza kuwanufaisha walemavu.
Kuna kila sababu ya kujiorganize sisi. Si lazima uwe mtu mmoja, hata wawili, watatu, wanne, watano, kushirikiana pia na serikali yetu kuwa na utaratibu mzuri wa kuweza kukaa nao wenzetu wenye ulemavu, angalau kuwapa na wenyewe furaha katika mioyo yao.
Katika siku maalum. Lakini kimsingi na kwa ujumla tumefarijika sana kuona jambo letu limekwenda vizuri na wenzetu wenye ulemavu hasa ulemavu wa macho wamepata ilani zao, utaweza kujisomea kwa jinsi ambavyo chama kimeandaa kwa ajili ya miaka 5 ijayo. Kubwa ni hilo tu.
Uchaguzi, nini ujumbe wako?
Ujumbe wangu kwa Tanzania ni kwamba siku zimekwisha, tuna Jumatano kesho kutwa. Kwa hiyo wito wangu wa Tanzania, twende tutiki ili haya ambayo yamedhamiriwa kufanywa na Chama cha Mapinduzi yaweze kufanyika, kwa sababu ili yafanyike haya lazima tupite kwenye process ya uchaguzi ili mambo yaende. Kwa hiyo twende tukatiki siku ya Jumatano, tumebaki na siku mbili, siku ya tatu kesho kutwa twende tukatiki kuweza kukamilisha jukumu na haki ya kila Mtanzania kuweza kuweka viongozi anaowatarajia kuwapata.